On the corner.
Mtazamaji wa Cheni TV, katika uzinduzi wa stand up comedy, Chekelea stand up comedy, tupo na dada yetu Wastara, naye amepata nafasi ya kuhudhuria. Mambo vipi?
Poa.
Umependeza kweli?
Asante. Asante, natoka moyoni.
Wow, okay, sawa. Unategemea nini leo katika uzinduzi wa Chekelea stand up comedy? Nini matarajio yako kuanza kufika hapo?
Kwanza kama title yenyewe inaita Chekelea, kwa hiyo nategemea kuchekelea leo sana sana, lakini kikubwa pia kuona ubunifu wa stand up comedy kwa sababu tumezoea kuona kwenye TV, japo zipo muda mrefu sana hivi vitu kwa wenzetu huko Kenya, tunaishia kuangalia YouTube tu, lakini naamini pia Watanzania kila siku wanaenda wana improve. Kwa hiyo naamini kutakuwa kuna kitu kizuri ambacho next time hata tukialikwa tutakuwa tunajua kwamba tunakuja kwa fresh mind kuona vitu vizuri zaidi. Mimi nategemea kuona vitu vizuri.
Chekelea stand up comedy tumeona kabisa comedy sana imekuwa Kenya, sasa hivi Tanzania nako tutakuja tuna invest katika swala zima la comedy. Wewe kwa kweli unaizungumziaje ukiwa kama Monalisa actress?
Mi nafurahi kwa sababu kwanza mi ni fan mkubwa sana wa comedy, napenda kucheka, unajua umeshakuwa na ma stress kibao ya maisha nini, vyuma vimekaza nini. Kwa hiyo ukipata sehemu ya kucheka inakuwa kitu kizuri sana, na nilikuwa napenda yani nione at least na sisi tunapiga hatua kwenye comedy, lakini wamejitoa kina Oscar Nyerere and I'm here to support.
Vitu vizuri.
Unaonekana mwenye furaha sana, kitu gani ambacho kimekufurahisha leo?
Mazingira yani niliyokuwa nayo nimejikuta naanza kucheka kabla sijaingia, yani naanza kusmile kwa sababu nimekutana na watu wengine sijawaona muda mrefu. Nimekutana na wachekeshaji ambao ukiwaangalia tu unacheka hivyo. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinanifanya yani nione raha. Naamini ningekosa ningeumia sana kukosa hapa.
Mimi nimejitayarisha tu kucheka ise, kwa sababu nisipocheka sijui itakuwaje. Inabidi tu nijilazimishe kucheka kwa sababu nimetoka nyumbani yani najua nakuja kucheka. Yeah.
Ulipopata mwaliko na ukajua kuna mtu fulani ambaye ni very sensitive ambaye akisimama pale juu lazima achekeshe, nani kwa kweli ambaye anakuvutia?
No, actually mimi niko hapa kwa ajili ya kusupport kila mmoja kwa sababu mimi napenda sana ya Tanzania nione inakuwa inafika sehemu, kwa hiyo sitaki yani kusema nani nani, no. I'm here to support all of them.
Baadaye mmependeza na mwanao, mmeshine vibaya vibaya.
Sare sare maua.
Mambo mzima?
Poa. Mzima.
Kweli umefikisha umri wa kuingia wa kuja usiku katika maeneo kama haya? Miaka mingapi sasa hivi?
17.
17 bado. Okay, asante sana. Mama, eh?
17.
Sawa, lakini uko mwenyewe.
Kosa hapa.
Marafiki wako wapi? Labda mtoto wako yuko wapi, umemwacha wapi? Maana tumeona Monalisa amekuja na mtoto wake. Mbona uko mwenyewe?
Mimi bahati mbaya watoto wangu wako shule, wanakaa shule, kwa hiyo mara nyingi niko peke yangu, lakini huwa siko peke yangu, nakuwa na management yangu, na maana crew yangu ya Wajue Film Company, na wapo wameenda kupaki gari, kwa hiyo siko peke yangu, yani sijawahi kutembea peke yangu.
Ni mpya.
Yeah. Okay, kazi zangu zinaenda vizuri na tayari zipo zingine kwenye social media. Nisema kuna kazi ambayo nilifanya mwaka jana tayari kwa YouTube, na vile vile ni kazi ambayo ninategemea nimeingiza kwenye tunzo, na ni kazi pia nategemea kuendelea kuiuza na kuiuza na kuiuza, lakini hii kazi lengo lake ni fundraise, yani naiuza kwa ajili ya chochote kinachopatikana kwa ajili ya kuwapelekea watu ambao wenye mahitaji. Na toka siku ya kwanza ambayo imeanza kuingiza kidogo kidogo, basi hela zake zote zimekuwa zikienda huko. Yani sitegemei kwamba ni kazi yangu, nategemea ni kazi ya watu wenye mahitaji.
Okay, mama, shikamoo.
Marhaba msema.
Mkongwe sana. Lakini bado unanawili.
Kwa raha zangu.
Hebu niambie nini matarajio yako ndani ukiingia?
Leo mimi nategemea kucheka tu, sitaki kingine. Yaani unatupa ma stress kule, wewe ni kucheka tu na kufurahi. Yeah.
Au sio? Neno moja kumwambia mwanaetu hapo.
Bwana kila siku naongea naye.
Neno moja basi hapo.
Kwa leo namwambia tu twende ndani kucheka.
Asante sana, karibuni basi usiku.
Asante, tunashukuru.
On the corner.